On our first day, we will free the DCI. We will free the KRA from state capture.
I can account for every day of the 1,000 days.
Rais William Ruto ametetea utawala wake katika siku 1000 mamlakani, akirejelea baadhi ya miradi aliyofanikisha kuendeleza taifa kufikia sasa. Ametaja sekta ya kilimo ambayo imeimarika kutokana na maamuzi magumu aliyolazimika kuyafanya licha ya mazingira magumu. Aidha, ametaka kuimarika kwa dola na mfumuko wa bei ikilinganishwa na hapo awali. Yote anasema ni kutokana na maamuzi yake baada ya kuingia afisini.
Siku 1000 za Ruto afisini hazijatambuliwa kwa mageuzi ya usalama licha ya hatua za makusudi za serikali kuimarisha sekta hii. Visa vya dhuluma vinaendelea kuwa maradufu.
I, William Samoei Ruto.
Rais alipokamata dola Septemba 13 mwaka 2022, kulikuwa na wingu kubwa la matumaini kwa ujio wa nguvu mpya. Ahadi zikavutia fikra na akili za Wakenya. Moja ya ahadi zake zilitolewa katika ibada ya mazishi ya jenerali wa majeshi ya ulinzi Francis Omondi Ogolla.
There shall never be again extrajudicial killings or political assassinations.
Lakini mbele ya macho yake, ahadi hii inaonekana kama inaendelea kuyeyuka. Yamkini awali ilionekana kuwa kauli yenye shauku ya kulinda maisha, ila sasa inaibuka kuwa rundo la madeni. Hili ni zito kwa Ruto.
The promise should have been that extrajudicial killings will continue and will continue.
Mshauri mkuu wa mipango katika Tume ya Haki za Binadamu nchini Martin Mavenjina anatathmini.
President Ruto has spectacularly failed. In fact, if I was to mark him out of 100, I would not even give him 1%, because when you look at Ruto 1,000 days into his presidency,
Tatizo la utekaji nyara na watu kupotezwa kwa mazingira tatanishi unasalia kuwa mtihani mkubwa kwa Kenya Kwanza. Visa 159 vya mauaji na kutoweka kwa Wakenya vilinakiliwa mwaka uliopita kulingana na ripoti ya kila mwaka ya Missing Voices. Kati ya 159, 104 ama asilimia 65 vilidaiwa kutekelezwa na polisi, vingine 55 sawa na asilimia 35 vilihusu kutoweka kwa wananchi. Mmoja wa majina 159 ni Bernard Kavuli, kijana mchanga na mwanachuo wa taaluma ya habari ambaye alivuvia moto wa Ruto Must Go Juni mwaka 2024.
Ruto must go is not only my call, it's everybody's call actually. So I'm not the one saying Ruto must go.
Disemba 22 mwaka 2024, Kavuli alitekwa nyara katika kituo cha mafuta cha Ngong, kaunti ya Kajiado. Alisimulia yaliyomsibu alipokuwa mateka.
They told me that their mandate there is to protect the presidency, under whatever circumstance, even if it means death.
Kavuli aliponea chupuchupu na anaishi kusimulia yaliyomsibu. Lakini hali iko vipi kuhusu wale ambao hawajawahi kurejea? Hali iko vipi kwa wale waliokata roho katika maandamano dhidi ya mswada dhalimu wa fedha wa mwaka 2024? Miongoni mwao ni mvulana mchanga wa miaka 12 Kennedy Onyango. Alikumbana na ukatili wa watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi Rongai Juni tarehe 28 mwaka uliopita. Ila mtoto mdogo kama huyu anajua nini kuhusu uchumi ama mswada wa fedha?
Mwanangu alikuwa na 12 years, hata jui bei ya unga, hata jui watu walikuwa wanapigania nini, hata ukimuuliza jui.
Jacinta ameamua kufungua roho. Katika siku kuu ya Madaraka Juni mosi, alijaribu kumpelekea Ruto barua ya kuomba haki alipokuwa akihutubu. Alikamatwa vibaya vibaya, kubururwa na kutupwa kando. Hata hivyo, anaendelea kujikaza akiwa na machozi tele, bado ana matumaini kuwa ukweli utajulikana na atatambuliwa na hatimaye kupata amani. Jina jingine katika orodha hii ndefu ni Erikson Chalo, mwandamanaji wa amani Aliyepigwa risasi mbele ya majengo ya bunge na wanaosemekana kuwa polisi. Mama yake Caroline Motisia anajua wa kulaumiwa.
Sio rahisi, ako na shida. Unajua kuna ile askari, huu mkubwa wa askari si anaweza arumu askari wengine waende hao washikwe.
Hata hivyo, haki haiko karibu, waathiriwa wakiwa safarini kuitafuta.
Na mtazamaji, haya ni makala.